Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, huwa mara nyingi sisi ni watu wa chini sana, na pale ambapo panatokea jambo, sisi wananchi wa chini inabidi tuseme, kwa sababu tusiposema sisi itaonekana kama jambo inapita kwa kawaida tu. Salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Humphrey Polepole. Huyu alikuwa ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kipindi cha nyuma, na sasa hivi ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapenda kumwambia Humphrey Polepole, sisi ni wananchi wa chini sana, tuko chini, hatutajiki wala majina yetu hayajulikani, lakini sisi ndio tunaona ukweli ambao upo unaendelea katika nchi hii. Tunapenda kukwambia Bwana Humphrey Polepole kwamba sisi tunajua nani mzalendo na nani muhuni. Wewe ni mzalendo Humphrey Polepole, wewe ni mzalendo na wananchi wote Tanzania wanajua kwamba wewe ni mzalendo wa kweli, na hakuna shaka kwamba katika nchi hii ya Tanzania wananchi wanyonge wa chini walipata ahueni na faraja wakati wa kipindi cha awamu ya tano ya Rais John Pombe Magufuli. Na leo ni kwamba ile sera iliyowapa ahueni wanyonge leo inaondolewa, lakini wewe Humphrey Polepole umekuwa pamoja na wananchi. Kwa hiyo tunapenda kukupa moyo kwamba Humphrey Polepole usirudi nyuma. Wananchi wanyonge wa Tanzania tuko pamoja na wewe, na insha Allah Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ukweli wako atakunusuru dhidi ya wahuni wa nchi hii ambao wanataka kukurudisha nyuma, na wewe utulie, na wewe uwe kimya kama watu wengine ambao wameamua kukaa kimya na wakawasaliti wananchi. Kwa hiyo tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, Bwana Humphrey Polepole, Mwenyezi Mungu akulinde, akupe umri mrefu na akujalie siku moja ndoto zako ziweze kutimia na uwaokoe na uwaondoe katika dhiki wananchi wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nazungumza haya kama mtu wa chini ambaye sijulikani, na mimi ni katika watu wengi ambao tunaona ukweli lakini hatuna pa kusemea. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, wewe uendelee na msimamo wako huo huo, wala usirudi nyuma. Tuko pamoja na wewe.